Kinafanyikanga ndio tuweze kumjua Mungu. Saa hii maneno imekuhapenia, maybe kuna kitu Mungu anataka. Maybe Mungu anataka umjue Mungu, na maybe Mungu anataka umjue yeye.
Mungu anataka nimjue na ashakubali mtoto wangu auliwe. What is that, Dave?
Hapana, don't say that. We haven't done investigation.
Dave, Dave, you can't say that.
Those are just a word. Hizo ni words.
Imagine I'm in pain.
Okay, let me ask you a question now. Ulisema unaitwa nani?
Ili pesa ziende, mi sina pesa, sida na pesa.
Ulisema unaitwa nani?
Ili pesa ziende, kila kitu, but nikuwe na mtoto wangu.
Na mimi nakwambia don't give up because kuna serikali.
Guys, where do you get the energy ya kutoa mtoto wako from the hands of your relatives, from the hands of your sister, from the hands of your parent, giving your kids to the strangers? Wasichana mbona tunajisahau? Wamama mbona tunajisahau? Kwa nini unakumbwa na mapenzi ya mtu wa online, mtu mwenye hata hujui, mtu hata hujawahi ona, hata huna expectations kama utawahi patana na yeye, lakini umepata ile courage ya kukua sasa unaona kama umependwa, ukafikiria hata mtoto wako amependwa. Unatoa mtoto kwa mikono ya familia, unapeana mtoto kwa stranger in the name of love. Guys, hata kama utapatana na mtu wa kukupenda na kuonyesha kukupenda kiasi gani, eka boundaries na mtoto wako. Keep boundaries. Keep boundaries. Acheni hata kutuma picha za watoto wenu kwa hawa watu. Usikuje ukapatana na mtu pale, mumetoana Facebook, mumetoana TikTok, mumetoana popote pale, mumetoana kwa hizi mitandao, ukaanza hadi kuanza kumtumia picha ya mtoto wako. Anaweza kosa kuchukua yule mtoto, lakini akuharibie yule mtoto, aharibu maisha ya yule mtoto kabisa. Guys, siku hizi kuna uchawi na uchawi iko kila mahali. Siku hizi huyo mtoto unaweza peana hiyo picha, hiyo picha tu itumike kuingiza mtoto wako kwa mapepo, kuingiza mtoto wako kwa shimo ambayo hautawahi weza kumtoa. So msikuje kama umepatana na mtu, mtu amekupenda, deal with that person you personally. Wewe deal na huyo mtu, jua ni wewe, huyo mtu ajui mtoto wako. Acheni kuingiza watoto kwa shinda ambazo nyinyi wenyewe mnashindwa kusisolve. Look at this lady. Huyu msichana alipatana na mtu tu Facebook. Huyu msichana amekaa Gulf, na katika ile hali ya kuwa kwa Gulf akapatana na mtu Facebook. Ni simu tu mnaongea nayo, hata hamjawahi onana, hata umjui, lakini umetrust mtu kiasi ya kwamba unampea mtoto wako, ukafikiria huyu ndiye Yesu, ukafikiria huyu ndiye Mungu ambaye amekushukia. Huko kwote amepita, hajapatana na msichana, wewe ndiye wa kwanza kupatana na yeye. Unapatana na yeye, unamtrustia mtoto wako, unamtrustia pesa yako. Hiyo miaka yote umefanya kazi Gulf, umefanya bure. Kule kutusiwa na Mwarabu, kurushwa mambo na Mwarabu, kuambiwa maneno na Mwarabu hadi kuongeleshwa vibaya, hiyo yote ilikuwa ya bure. Pesa yako yote unatumia mwanamume na ni mtu hata hujui. Na saa hizo labda mamako anateseka, saa hizo labda mamako anaishi kwa rent or single room, lakini wewe uko pale, pesa yako wakati unaenda kutuma unafikiria let me send to this man. And guys, if you get somebody online, acheni kurush kwa mambo, don't rush. Soma huyo mtu tu mkiongea, soma tu huyo mtu through talk. Through talk utaweza kusoma yule mtu. Siku hizi WhatsApp imetufanya hadi favor. Unakuta kuna venye unatuma picha yako, huyo mtu tu akiview tu. Huyo mtu akiview tu hiyo picha. Na ni kuview tu ameview, hata iview tena, hata screenshot, hakuna kitu chochote ambacho watafanya katika ile picha. So simtumie hizo mbinu, kwani hizo mbinu zilikuja za nini? Hizo mbinu zilikuja ndio kuweza kuwa secure more. Unatoa aje mtoto? Mtoto msichana mwenye wewe mwenyewe ndio unaogopa kuachia babake mzazi. Babake mzazi unamuogopa kumwachia yule mtoto, lakini wewe umechukua yule mtoto umempeana kwa stranger. Na ni mtoto msichana. Hata ujali je huyu stranger kama anaweza rape huyu mtoto. Ujali kama anaweza take advantage ya huyu mtoto.
Guys, tukueni makini sana na hii mambo. Grace saa hii analia shimo ambayo yeye mwenyewe alijiingiza. Listen to this story.
Facebook akani inbox. Venye inbox in a short period tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, nikaona si mtu mbaya, nikamtrust. I don't know, mi sijui nini ili mi sijui what happened, na nikamtrust.
Huyo ni mtu alipatana Facebook, akamtrust, akamtrustia kila kitu chake, akakuwa labda hata mamake mzazi labda hakuwa anamkumbuka, labda hata hajawahi tumia mamake hata coin. Na hakuna kitu mzuri guys kama baraka ya mzazi kwa hii dunia. Hata ufieke upite upite wapi, bila baraka ya mzazi we ni kitu bure. Unapenda yule mtu mwingine, unadharau mzazi wako. Labda Grace hata hajawahi nunulia mamake hata credit sababu ya huyu mwanaume. Na guys, mjue kutuma hiyo picha mtu kuna venye anaweza kukufanya, anaweza enda hata kwa hizo uchawi, ukute hautawahi fikiria mtu mwingine, utakuwa tu unapata hiyo pesa unamfikiria yeye. So tukueni makini sana watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video. I love you guys.